Bwana, watu hao tena bwana, nilitaka kusahau bwana, nilitaka kuwasahau, si wana uchawi, wameenda kwa waganga wao, walitaka wanifunge mdomo, lakini hawawezi. Kuna mashabiki wa Simba, wanajiita mashabiki wa Simba, na wengine walikuwa wanachama kabisa wa Simba, lakini cha ajabu mwana Simba huyu si mshabiki wa aina gani? Unajua, kwanza ngoja nitoe somo kidogo, samahani, natoa somo kabla ya kuwazungumzia. Shabiki ni nani? Mwanachama ni nani? Na mchambuzi ni nani? Shabiki ni nani? Unapoambiwa shabiki wa timu fulani, shabiki siku zote ni kiumbe ambacho kinazungumzia, ni mwanadamu ambaye anazungumzia positive tu ya kile anachokishabikia. Ndio maana ukizungumza zungumza sana unaambiwa wewe unazungumza kishabiki. Kwa nini? Maana yake unazungumza mazuri tu. Kwa hiyo mshabiki kazi yake ni kuzungumza mazuri tu ya timu yake. Kukosoa ukatazwi, lakini ni sehemu gani unakosoa? Si umeelewa? Sasa wewe unapojiita mshabiki wa Simba, alafu unaizungumzia mabaya tu mabaya tu mabaya Simba. Yaani ukosoe unaizungumzia mabaya tu Simba. Simba hata akishinda unasema oh, ushindi huo. Kwa mfano kama hii wanakwambia oh, tumefuzu kwa tabu eti. Eti kwa nini tufuzu kwa penalti? Wao walikuwa wanataka tufuzu dakika 90. Sasa wewe unawaelewa hao? Kuna mpira wa hivyo duniani. Kwa hiyo huyu sio mshabiki wa Simba. Ndio maana mimi nawakataaga, kwa sababu tafsiri ya mshabiki ni yule anayezungumza positive things. Si umeelewa? Ina maana huyu ni fans ambaye talks about positive only about his team or our team. Huyu ndo tunamuita nani? Mshabiki. Sasa leo unamkuta mtu kashangingi kama mshangingi mmoja, anajiita yeye mshabiki wa Simba. Kwa mfano yule Mchome anajiita yeye shabiki wa Simba. Hana kadi ya mashabiki, hana kadi ya wanachama, anajiita yeye mtu wa Simba. Alafu Simba imeshinda, Alafu unazungumza unasema Simba wamebahatisha. Simba kashinda goli 2-0 na Constantine, anakuambia oh, Waarabu wale wa rangi. Sasa hapa kuna mshabiki wa Simba kweli hapa? Simba imefungwa 2-0 kule, unasema tayari hiyo imeshaisha. Simba ameshatoka. Na hapa anakuja kupigwa tena hapa hapa. Baada ya kuwapa morali wachezaji, kuwapa morali viongozi na mashabiki wenzio, tuujaze uwanja ili twende tukamkange Mwarabu pale. Wewe ndio unakuwa sehemu ya kuwazidi kuwavunja nguvu watu wasije uwanjani. Huyu sio mshabiki wa Simba. Ndio maana nawaambia Mchome sio mshabiki wa Simba. Mzee Saidi sio mshabiki wa Simba. Mzee wangu Mwenda naye nashangaa naye sijui anapotokwa na nini, naye mimi namkataa. Yaani kuanzia leo hata Mwenda namkataa. Sio mshabiki wa Simba Mwenda. Juzi hapa Mwenda anaongea kabisa mpaka na viapo kwamba Simba hii haendi. Simba tumeshatolewa. Timu yetu mbovu, tumefungwa na Al Masry. Mzee Mwenda unaisahau Simba. Simba inafungwa goli 4 na Kaizer Chiefs. Kila siku natoa elimu, hata kama vichwa vyenu vidogo havihifadhi vitu. Nimeshatoa elimu sana. Simba anapotea vipi hapa Benjamin Mkapa? Nimeshatoa mfano. Mechi zinazomsababisha Simba apotee ni mechi za ugenini. Akitoka na matokeo kule ugenini mazuri, akija hapa Simba ndo anakuja kupotea. Elimu nishaitoa. Lakini Simba akifungwa kuanzia goli 2 Simba hatoki. Simba tumefungwa na Kaizer Chiefs goli 4, Simba kaja kutafuta goli 3 kasoro goli 1. Sasa Kaizer Chiefs angetufunga goli 1 hivi, angeenda Kaizer Chiefs. Lakini mzee Mwenda leo unapata wapi ujasiri wa kusema Simba afuzu? Tena kwenye media kubwa, afadhali zingekuwa online, kwenye radio ambayo inasikilizwa East Africa nzima, eti alafu unajiita wewe mwana Simba. Sasa watu wangemsikiliza mzee Mwenda, tungeujaza uwanja ule, tusingetumia nguvu kubwa na kina Ahmed Ally na mainfluencer wenzangu kina Kisugu. Umetuona kwenye hamasa tunazurura pasi milioni, watu tumefanya kazi. K Mzwanda dadangu, watu tumepambana, kina Mandala watu tumepambana, kina J Mnandi, watoto yani wanashindwa na watoto wadogo, kina Mnandi anakufa na Simba yake kifuani. Leo mtu anajiita mshabiki wa Simba, anajiita mchambuzi wa mpira. Kwa mfano kama kaka Toto mnakaita Dogo Yusufu. Dogo Yusufu leo unapata wapi ujasiri wa kusema eti Simba kuna Yanga ni bora, ndio maana kuna baadhi ya timu zimekimbia uwanja? Anaisifu eti Songea. Songea ile kuleta timu, lakini kuna timu imekimbia mechi. Hapo yeye anajiita Simba. Wewe mwana Simba kweli? Simba asifuzu na Al Masry. Eti kiza kafungwa goli 2. Na historia inaonyesha Simba ndio miongoni mwa timu East Africa. Hakuna timu yoyote East Africa iliyoweza kuitoa timu ya Misri. Simba hii timu ya pili tunaitoa.
Hii ya tatu Ismailia, Zamalek pamoja na nani? Na huyu Almasi, wote wametoka. Ni Simba Sports Club. Kwa hiyo mzee Mwenda popote alipo, mimi naomba waombe wasamaha na Simba. Anawatafuta viongozi wa Simba waombe msamaha ili arudi katika nini? Katika mstari. Tusiangalie maisha. Uwezo ukapata maisha kwa kuiponda Simba tu. Simba hii inaweza ikakupa maisha. Mbona si wengine tunavumilia njaa zetu, tunauza pweza, tunauza mishkaki, tunauza chips, tunauza nini? Lakini bado Simba yetu tunayo, tumeikumbatia tu. Mimi Simba ndo inanirahisishia maisha, yani ifanye mimi naishi maisha mazuri ni Simba. Kwa nini maisha mazuri? Sio kama napata pesa, yani ile maisha ya kujifariji. Yaani nakula ugali na dagaa lakini naona kama nakula kuku. Hivi jana hata unilete, jana nimekula ugali na dagaa mzee wangu. Lakini nilikuwa naona kama nakula kuku, kama nakula biliani fulani. Kwa nini? Kutokana na furaha aliyonipa Simba. Sina hamu ya chakula chochote, ile furaha ni bora kuliko chakula chochote. Nina 200 mfukoni lakini najiona kama mimi tajiri, kama nina mabilioni ya fedha. Hivi wewe kwa jana mwana Yanga au leo mwana Yanga mwenye milioni 1 na mwana Simba mwenye 1000 mwenye 10,000, wewe unavyomuona nani tajiri? Hey, mwana Simba mwenye 10,000 ni bora zaidi kuliko mwana Yanga mwenye milioni 1. Yaani anaweza kuwa na milioni 1 lakini furaha hana. Ukienda kwenye vijiwe humu hakuna stori za Yanga na Azam, stori ni Simba kwenda nusu finali. Stori inazungumziwa mechi ya tarehe 20 Simba na Stellenbosch ya South Africa. Si umeelewa? Na wengi washaanza kama kumgusagusa injinia, mbona Simba anaenda nusu? Wewe vipi, umetufanyaje wewe? Umeelewa? Kwa hiyo mimi naona mzee Mwenda, mzee Saidi, umeelewa? Huyu afadhali mzee Saidi na mzee Mwenda hawa anaweza kaomba msamaha kwa wana Simba tukawasikiliza. Na huyu dogo Yusufu naye afute kauli yake ya kusema Simba ameikimbia Yanga. Hivi timu hii kweli wewe, mpira uliochezwa jana pale, Yanga anatia mguu pale. Hapo useme Yanga eti ni Simba ndo kaikimbia Yanga. Basi Yanga ndo kaikimbia Simba, Mpanzu yule. Umeelewa? Eh? Wewe unataka pointi 3, unazipataje pointi 3 kabla hujamkaba Mpanzu? Hebu mkabe Mpanzu kwanza. Hapo ndo udai hizo pointi 3. Wewe unataka pointi 3 hujakutana na Abdulrazak Hamza huku nyuma. Mkabe Mpanzu njoo ukutane na Kamara na Abdulrazak Hamza, alafu ndo udai pointi 3. Kwa hiyo kikubwa mzee Saidi na mzee Mwenda, mimi nawajua hawa ni wana Simba, ila sijui wamepotokwa na nini. Waombe radhi kwa wana Simba wenzao warudi huku. Alafu kuna watu walikuwa na nuksi. Huenda kuna watu walikuwa na nuksi. Simba tulikuwa twendi robo. Mtu wa kwanza mwenye nuksi Inonga Baka kaishia tena robo kule na Farabat. Yaani yule ni mchezaji wa robo finali. Clatous Chota Chama naye alikuwa na nuksi kwetu, ingawa alitufanyia makubwa kutupeleka robo finali, simvunjie heshima. Lakini naye aliondoka Simba akasema amechoka kucheza robo, anataka akacheze nusu na Yanga. Matokeo yake hata robo finali hajafika, kaishia makundi. Hapo yeye kaondoka nyuma huku watu wanaenda nini? Chama unafanya nini Chama? Timu inakwenda nini nusu finali? Yaani ilitakiwa na yeye sasa hivi angekuwa tayari ameingia kwenye kitabu cha historia cha wachezaji waliocheza nusu finali. Matokeo yake anashindwa na watoto wadogo. Kina Chasambi, kina Barua, watoto wadogo wamekuja nyuma, kina Kibu Denis, wanaipeleka Simba nini? Nusu finali. Ndio maana nikawaambia wana Simba, niliwaambia kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Chini. Msinywe, msile, msipekue. Huyu Mpanzu akuletwa Simba kwa sababu ya kucheza ligi tu. Mpanzu amekuja kuivusha Simba kuipeleka nusu finali. Umeona Mpanzu kashafanya kazi yake. Chama tumekaa naye miaka 6. Yanga akajidanganya eti ataenda atawapeleka na wao nini? Nusu finali. Yaani wewe mchezaji miaka 6 akacheza Simba akashindwa kuipeleka Simba nusu. Akupelekee nusu, matokeo yake hata robo hawakwenda. Lakini Mpanzu amekuja tu msimu huo huo dirisha dogo anaipeleka Simba wapi? Nusu finali. Yeye na Mukwala. Seka refu kuliko wote mwana cha cha cha. Wa. Wa. Penalty chua. Kama mwewe. Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu walikuwa na nuksi, Chama alikuwa na nuksi, Inonga alikuwa na nuksi. Wote hao tumeondoa. Umeelewa eh? Chama kaishia makundi, Inonga kaenda kuishia tena robo finali. Simba na timu yake hao nusu finali. Umeelewa bwana? Manara naye alikuwa na gundu. Manara kakangu una nuksi. Umeondoka Simba tu, Simba tayari hiyo tushavuka hatua nini ya nusu finali. Lakini kikubwa Na mashabiki wengine kina Mchome ya Meja, kwa mfano kama Meja. Meja huyu alotoka Simba kaenda Yanga, sio Meja Kunta, Meja wa Karume hapa. Meja wa Yanga manake anajiita Meja wa Yanga. Naye alikuwa na nuksi. Tumekaa naye misimu 6 hatukwenda robo finali. Kaondoka yeye kamia Yanga tu. Yanga kule imeshindwa kwenda robo, Simba huku inakwenda nusu finali. Kwa kuna viumbe vilikuwa na nuksi. Wameondoka wao, Simba inakwenda nini nusu finali, na hatimaye tunakwenda zetu hapa finali na kwenda kulichukua kombe lenyewe.